Haziwezi kuwaathiri Magharibi ambao huwa wana spidi ndio katika eneo la juu, lakini wana makosa mengi katika eneo lao la mabeki.
Ya, ni kweli Mayala wana kocha ambaye ni mzoefu na anajua kutumia vizuri wachezaji wake, lakini pia usisahau Magharibi pia kocha wao pia yuko vizuri kwenye swala la kiufundi, kimbinu zaidi. Ukikumbuka mchezo uliopita ule wa fainali na ambao ulikuwa mchezo wa mwisho, Magharibi walifanikiwa kuwini ile ya battle 1v1. Magharibi walifanikiwa sana na ndio maana walikuwa wanacheza kuanzia kukabia katikati low block. Kwa hiyo leo nategemea kuona mechi yenye ushindani zaidi eneo la katikati. Kama ulivyosema, hawa viungo wa timu zote mbili ni viungo wagumu, viungo wenye akili, viungo wanaficha mali. Kwa hiyo tutegemee kuona bato kubwa eneo la katikati leo. Lakini pia Magharibi sidhani kama watakuwa na mistake sana kwenye eneo lao la nyuma, kwa sababu pia nafikiri wamefanya mabadiliko makubwa kwenye usajili wao. Kwa hiyo tutegemee leo mechi yenye bato kubwa eneo la katikati, kwa atakayewini eneo la katikati nafikiri ndio atashinda mchezo.
Ukiangalia tuseme Mayala msimu uliopita walikuwa golikipa bora kabisa, pengine tunaweza kusema hivyo, Jackie Kagoma, na ukiangalia msimu huu nafikiri hayupo kwenye msimu huu kwa sababu hajaonekana mpaka sasa hivi, na kama golikipa bora kama yule ambaye aliwapeleka hatua ya fainali leo hawako naye, pengine wana golikipa mwingine. Je, hilo kwa upande wao haliwezi kuwasili kwa sababu walikuwa na golikipa ambaye ni mzoefu?
Ni kweli walikuwa na golikipa mzoefu, lakini wanaye golikipa mwingine mzoefu pia ambaye ni Digea, nafikiri tunamfahamu. Digea ni golikipa mzuri, japo sidhani kama atafikia ubora wa Jackie Kagoma, lakini Digea ni golikipa mzoefu, amecheza mashindano mengi, amecheza michuano mingi, anaelewa ukubwa wa mashindano. Kwa hiyo nafikiri atawasaidia sana Mayala.
Yes, wakati huo vikosi